Lakini ni lini tutakuja kufika milioni 29 hekta ambazo zinafaa kwenye kilimo cha umwagiliaji? Kwa mimi nadhani hapa kama serikali tuna kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba tunaandaa mkakati upya. Huu wa kwenda kufika milioni 1 haitoshi. Huu wa kumwagilia hekta 475,000 haitoshi. Na nimefarijika kusikia kwamba nchi yetu inashika nafasi ya 4 kwa uzalishaji wa mpunga katika Afrika, tukitanguliwa na Nigeria, Egypt ya pili, Madagascar ya tatu, Tanzania ya 4. Lakini mimi kama waziri ambaye natoka katika nchi kubwa sijafurahishwa na takwimu hizo. Yaani hata Madagascar wanatushinda. Yaani Madagascar watushinde. Mimi nadhani tuwe na mkakati kwamba tuwashinde. Yaani angalau tungeshika nafasi ya pili mimi ningekubali, kwa sababu Nigeria wakubwa angalau tungewaacha. Sasa Egypt eneo lao ni umwagiliaji tu. Eneo kubwa ni jangwa, lakini wanatuzidi. Sisi ambao maeneo ya ambao hatumwagilii mengi, maeneo ya kumwagilia yako mengi, maji yako mengi, ardhi safi yenye rutuba, alafu tunashika. Mimi nadhani tusiwe proud na nafasi ya 4. Tujiwekee mkakati wa kwenda nafasi labda ya pili. Hiyo itakuwa ni vizuri sana. Na eneo hili, katibu mkuu, mimi nadhani tukakae na watendaji wetu. Hili la milioni 1 wala tusiliseme. Mimi nafikiri itakuwa mara yangu ya mwisho kulisema kwamba tuna mkakati kabambe wa kufikia hekta milioni 1. Hilo sitasema. Ila kama tutasema tuna mkakati kabambe wa kufikia hekta milioni 5, hilo tutakuwa tayari kusema. Milioni 1 wakati watu tunazidi kuongezeka kila siku, hali tunayo nyingi. Nadhani hili itabidi ule mkakati tuuangalie upya na tuubadilike. Awamu ya kwanza hii tunasema tumefanikiwa. Na mimi nataka niwe shuhuda kwa sababu katika eneo la kilimo cha mpunga, kilimo cha mpunga Tanzania sasa hivi kwenye maeneo ambayo kuna skimu nzuri kumeonyesha mafanikio makubwa sana. Niliambiwa kwamba wastani wa dunia ni uzalishaji wa watu wengi wanazalisha, wastani wao ni tani 5 kwa hekta. Sisi Tanzania kuna skimu sasa hivi tumevuka hiyo wastani. Sasa hivi kwenye skimu ambazo tumewekeza vizuri pale Dakawa pale tumefika tani 7.2. Kule Mbarali kuna skimu tumefika tani 8.5. Nimetoka Mtwara huko kuna skimu ya Terere wanasema wako tani 7. Kwa hiyo maana sisi tuko above global average. Mkakati wa awamu ya pili unalenga kuimarisha utoshelevu wa chakula nchini, kuchangia utoshelevu wa chakula katika ukanda wa Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, na kuwa kinara wa soko la mchele katika jumuiya ya kikanda. Ili kufikia azma hii, serikali ya awamu ya 5 tumeamua kuweka kipaumbele katika malengo yafuatayo. Moja ni kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora za mpunga ambazo zinastahimili ukame ama zinatumia maji vizuri, hazitumii maji mengi, lakini kuhamasisha matumizi ya teknolojia bora za uzalishaji zitakazohimili mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili tumejiwekea kama lengo la kwanza. Lakini ya pili ni kupunguza gharama za uzalishaji na kuweka mifumo bora ya udhibiti ili mchele wetu uweze kushindana kwa bei na ubora wa mchele utakaotoka nje ya nchi. Lengo lisiwe kuzuia mchele kutoka nje ya nchi. Sisi tunachosema tuzalishe mchele mzuri mwenye ubora mzuri ambao